Mimi ni mwanachama halisia wa chama cha walimu CWT. Na siku ya leo kwa kweli nilitegemea ningevaa sare, lakini kuna swala ambalo kwa kweli limetufedhehesha sana mimi kama mwanachama pamoja na wanachama wengine, na kuna wanachama ambao walipenda sana wangeshiriki hii siku ya leo huku, lakini kutokana na kukosa hii sare, kwa kweli wameamua kukata tamaa na kusherekea tu huko majumbani. Na tuliambiwa pengine hizi tisheti kufika tarehe 25 tungekuwa tumeshazipata, lakini mpaka jana mpaka leo tunaamka tunakuja huku hatujapata hizo tisheti. Kwa kweli tunasherekea hizi sherehe za Mei Mosi tukiwa na fedheha fulani mioyoni mwetu. Baada ya kukosa tisheti, nimeona ni bora nivae zana zangu za kufundishia. Na pengine labda ningepata tisheti, pengine ningevaa kofia na ile tisheti ambayo ningekuwa nimeipata. Langu la msingi kwa hawa viongozi waliokwamisha hili jambo la kupatikana kwa tisheti, viongozi wa CWT, kwa kweli serikali tunaiomba nayo iingilie hili kati, itufanyie upembuzi wa hali na mali ili wanachama tuweze kuridhika ni kitu gani kilichokwamisha sisi tusipate tisheti mpaka tunafika siku ya tarehe 1 ambayo ni leo ya Mei Mosi.
Nikamuuliza mwenyekiti, shida nini? Akasema huko makao makuu mpaka leo hawajatuletea t-shirt na nini na kofia. Na hizo ndio nyenzo za msingi za kutambulisha walimu, wanachama wa chama husika pamoja na vyama vingine kama mnavyowaona. Kweli si kweli? Akaniambia sasa nafanya nini mkuu wa mkoa? Nikamwambia mimi ninachofanya, nikifika pale nitawaambia walimu waje mbele na wewe uwaone walivyo, upeleke ujumbe huko makao makuu kwamba hili mkoa wa Songwe hatukubaliani nalo. Hili mkoa wa Songwe hatufanyi nini? Hatukubaliani nalo. Na mimi naenda kupitia taratibu nijue zikoje, ili na mimi niwe sehemu ya watu wataochukua hatua dhidi ya hili, kwa sababu hatuwezi kwenda kinyonge wakati tulikuwa na mambo ya msingi ambayo leo tulitakiwa kuyafurahia, si ndio?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.